Huzuni ilitanda katika kijiji cha Kagumo katika kaunti ya Kirinyaga wakati wa mazishi ya Brian Maina mwenye umri wa miaka 28. Maina alifariki Juni tarehe 25 wakati wa maandamano ya Gen Z, ikidaiwa kwamba alipigwa kichwani kwa kifaa butu. Ripoti za upasuaji wa maiti zimethibitisha jeraha hilo kuwa lilikuwa la kichwa ambalo liliweza basi kumua mtu. Sasa polisi wako katika uchunguzi wa suala hilo, huku jamaa na ndugu wakisema kuwa bado hawajaweza kuamini yaliyofanyikia ama yaliyomfikia Maina. Familia sasa inataka haki ikitoa wito wa uchunguzi wa haraka na wahusika kuadhibiwa na kushtakiwa.
Yetu. Mbona mnamaliza watoto yetu? Uchungu kwa hii mjukuu wangu anaitwa Luka Brian Maina, na niko na uchungu na nina uchungu na ninaongea na uchungu. Mbona serikali mnamaliza watoto yetu? Mbona mnamaliza watoto yetu? Mtatumalizia watoto mpaka lini? Si mkae chini muongee na vijana, msikilizane. Wanalilia haki yao.
Mtu anaitwa President wetu Ruto ni asikize watoto, aite wakae chini waongee, wasikizane. Last year alikanyishwa wakati ya finance bill, akasikia, akavunja kamati yote. Hata saa hii Monday ni Saba Saba na ni siku ikumbukao mpaka na wakongwe wenye walikufa hiyo wakati. Ruto, tunakuomba ukuje ongea na vijana wadogo wakusikize.